Anasema walk with the wise and become wise. Amplify anasema kwamba he who walks as a companion with the wise man will be wise. Sasa nataka nikwambie kuna mtu hapa anaitwa wise man. Huyu hapa ni vessel, ni chombo, lakini ndani yake kuna kitu kinaitwa nini? Wisdom. Alafu wewe unatamani kupata content aliyoibeba. Biblia inasema kwamba gharama pekee unapaswa kuilipa ni kuambatana na hicho chombo ambacho ndani yake kuna content unataka kuichukua. Watu wengi wanataka kuvuna wisdom, lakini hamko tayari kuambatana na container linaitwa nini? The wise man.
Yes.
Watu wengi wanataka kuchuma upako, lakini hamko tayari kulipa gharama za kuambatana chombo kilichobeba nini? Wisdom. Kama unataka kuchuma prophetic iliyo ndani yangu, lazima ulipe gharama ya kuambatana na mimi chombo ambaye nimebeba nini? Prophetic. Ndio maana maandiko nasema hivi, ampokeaye nabii, mtumishi wa Bwana, kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya kinabii.
Kwa kuwa ni nabii. Yes.
Huyu hapa ni nabii ambaye ni chombo, ndani yake amebeba content inaitwa unabii. Alafu wewe unakuwa so much moved kuchuma nilicho nacho before hujaambatana ama hujalipa gharama ya kuambatana na chombo mimi ambaye inaitwa prophet. Ampokeaye nabii.
Au tulisome
Maleka, hebu soma mtumishi wa Bwana.